Ya wapendwa, habari za jioni. Tunafurahi kuona kwamba watu wengi mmeendelea kuingia. Nimwombe Mwalimu John Masele atuletee ombi la ufunguzi. Karibu sana Mwalimu John Masele.
Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji wetu, mwenye rehema na upendo, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tunaalika uwepo wa Roho yako Mtakatifu katika kipindi hiki, utuongoze, uwe pamoja nasi tangu mwanzo na hata mwisho. Hekima zako za kimbingu zitutawale, tukaelewa yaliyo mapenzi yako na tukaendelee kukutumikia. Tunaomba haya katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Tunawashukuru wote ambao wameshajiunga na kipindi na tunamshukuru Mungu kwamba tayari mwasilishaji wetu tayari ameshajiunga nasi. Yeye ni mtu ambaye ni consultant kwa takriban zaidi ya miaka 19, akijishughulisha sana na maeneo ya ufugaji wa nyuki, lakini mambo yanayohusiana na usalama wa chakula, anaita kuna beekeeping, GHP au GMP, HACCP, quality management, organic practices and farming. Lakini kwa lugha nyepesi ni mambo yanayohusiana na usalama wa chakula na kanuni bora za uzalishaji viwandani. Na kwa sababu ni maeneo mageni kwangu, nadhani akipata nafasi, kama ataona kuna sehemu hatujafanya vizuri, anaweza kuelezea zaidi. Lakini karibuni wote na tutumie muda huu kumkaribisha Dr. Kabialo aendelee. Karibu sana Dr.
Nashukuru kupata nafasi hii ya kushiriki katika kipindi hiki cha maarifa, na specifically leo tunaangalia masoko, fursa za masoko. Kama walivyosema, mimi nimekuwa consultant kwa kipindi cha karibu miaka hiyo 19 na niko kwenye masuala ya ubora, quality. Sasa quality management, na quality management imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna tunaangalia hizi management standard. Kwa ujumla tunaangalia management standard kwenye vitu vyote ikiwepo shule, hospitali, viwanda vya vitu vyovyote, lakini pia niko specifically kwenye viwanda vya vyakula. Tunaangalia kanuni bora za uzalishaji kwenye hivi viwanda, tunaita good hygienic practice au tunaita good manufacturing practice. Na specifically kuna standard zingine ambazo kwa mfano kuna standard ambayo tunazoea sana ya chakula ambayo ndio ya msingi kabisa, tunaita hazard analysis and critical control point, ambayo ukiwa nayo hiyo katika kiwanda chako cha chakula au premises yako yote ya chakula, unamhakikishia mlaji wako kwamba hatadhurika kwa namna yoyote kikemikali, kibaiolojia wala kifizikia. Kwa maana ya kwamba tunaweka system ya kuanalyze zile hazards na kuzicontrol ambazo zinaweza zikamdhuru mteja katika stage yoyote ile ya uzalishaji wa chakula. Sasa hizi ni muhimu kwa ajili ya kuuza vyakula nje ya nchi, lakini hata hapa Tanzania, japokuwa Tanzania wengi bado hawajazijua hizi standard, lakini ili uweze kuuza chakula chako katika nchi zingine kama Ulaya ni muhimu ukawa na standard kama hiyo ya HACCP ambayo tunasema ni ya msingi kabisa, lakini huwa zinafuata standard zingine za juu zaidi kama ISO 22000, kama BRC na zingine nyingi ambazo zinafuata, zote zinahusika katika kuangalia usalama wa chakula kwamba yule mlaji asidhurike kwa namna yoyote ile. Sasa kwa kifupi labda tuende katika somo la leo. Nitaomba niondoe hii video ili kupata experience nzuri ya sauti na matumizi mazuri ya data. Asante. Kwa hiyo nikiingia katika somo letu la leo, somo letu la leo linasema market opportunities au fursa za masoko, fursa za masoko. Na pengine nipende kusema kitu kimoja kwamba tukiangalia katika neno la Mungu, ukisoma katika Biblia, ukisoma katika Isaya 11 mstari ule wa kwanza na wa pili, fungu lile la kwanza linasema chipukizi litatokeza katika shina la Yese, na kutoka katika mizizi yake tawi litazaa tunda. Na fungu la pili linasema Roho wa Bwana atakaa juu yake, na anasema ni roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uweza au might, lakini roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Sasa tunaona kwamba hili shina linalozaliwa katika Yese ni Bwana Yesu Kristo. Na huyu Bwana Yesu Kristo anasema kwamba atajazwa na Roho. Na hizi karama za Roho ndizo hizi tumezitaja: hekima, ufahamu, shauri. Shauri ni ile uwezo wa mtu kumshauri mwingine vizuri, na tunajua kwamba Bwana Yesu Kristo ndio mwenye shauri bora zaidi kwetu sisi kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini uwezo au kwa Kiingereza tunaweza tukaita might, yani uwezo wa kufanya vitu, nguvu za kufanya vitu anazo Mungu wetu. Lakini pia maarifa, maarifa pia Bwana Yesu Kristo anayo maarifa, lakini na roho ya kumcha Bwana. Sasa ukiangalia hizi ni karama za Roho, na karama za Roho, mtu yoyote ambaye Mungu anampa roho wake ana nafasi, potentially ana nafasi ya kuwa na karama hizi zote, lakini ni lazima azifanyie kazi. Ni lazima azifanyie kazi, haziji automatically. Unapewa yule roho na sasa unaweza kuanza kufanyia karama moja. Yani ukipewa roho utaweza kumcha Mungu, lakini lazima upractice kumcha Mungu. Lakini unaweza kuwa na maarifa. Hii haimaanishi kwamba ni maarifa ya kiroho tu, ni maarifa ya kila kitu tunachokifanya hapa duniani, ikiwa ni pamoja na ufundi, ikiwa ni pamoja na elimu, ikiwa ni pamoja na vyovyote vile, lakini haya ni lazima uyatafute. Kwa hiyo Mungu ameweka system kwamba pamoja na karama za Roho ambazo ziko kwa yule Roho Mtakatifu, lakini mwanadamu ni lazima azifanyie kazi. Kwa hivyo katika biashara zetu imetupasa kutafuta maarifa, imetupasa kutafuta hekima. Kwanza lazima tumuombe Mungu, lakini Mungu huyo anatupa maarifa kwa kujishughulisha sisi, kwa kufanya juhudi ya kuhakikisha kwamba tunafahamu vitu. Hivyo basi, somo hili la leo ni moja ya juhudi zetu sisi binadamu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kutafuta maarifa ambayo yanaweza katusaidia katika biashara zetu za kila siku, ili hatimaye tuweze kufanikiwa na jina la Mungu liweze kutukuzwa. Sasa tukija katika hizi fursa za masoko, tukiangalia katika fursa za masoko, tuangalie maana yake ni nini. Lakini lazima niseme kwamba hapa tunaangalia sekta zote, yani upana wote. Kwa hivyo sitakuwa specific kwa fursa za kitu fulani, fursa labda za kuuza magari, fursa za kuuza vitumbua, fursa za kuexport asali nje ya nchi, fursa za hospitali, kwa sababu zote hiyo ni maeneo ambayo yanapaswa kwa hiyo tutaangalia kwa ujumla wake. Na kwa hivyo tukiangalia maana halisi ya fursa za masoko, tunasema kwamba ni hali fulani, ni hali fulani ambayo uwepo wake katika specific industry ina uwezo wa kufanya mtu Aweze kupata mafanikio, lakini aweze kutengeneza faida, lakini pia aweze kuwa na nafasi nzuri dhidi ya wengine, tunaita competitive advantage. Lakini nasema ni hali fulani ambayo potentially, yani potentially ina uwezo wa kuleta mafanikio, ina uwezo wa kuleta, mtu anaweza kutengeneza faida au anaweza kuwa na hiyo competitive advantage. Sasa tukisema potentially ina maana ya kwamba haiji automatically, yani kwamba hiyo condition ipo lakini haiwezi kuja automatically, lazima uifanyie kazi ndipo unaweza kupata hayo manufaa. Sasa tuangalie sasa aina za fursa za masoko. Tuna aina ngapi za fursa za masoko? Kwanza kabisa tunasema kwamba umegundua mahitaji mapya. Umegundua mahitaji mapya, labda ni jamii fulani iko mahali fulani. Sasa umegundua mahitaji mapya, wanahitaji jipya. Sasa lile hitaji jipya, ile ni fursa kwako wewe kutimiza lile hitaji, ni fursa kwako kutimiza lile hitaji. Hiyo ni moja ya aina ya fursa za masoko. Kwa hivyo wewe kama mfanyabiashara au kama mtoa huduma unapaswa wakati wote kuangalia jamii inahitaji gani jipya. Kwa mfano, zamani tulikuwa hatuna haja ya kununua betri za simu kwa sababu kulikuwa hakuna simu. Sasa simu zilivyokuja tayari kukawa na mahitaji mapya. Sasa watu wameanza kuleta betri, wameanza kuleta cover za simu, wameanza kuleta nini. Kwa hivyo hiyo tayari ni fursa, kwa sababu simu zimekuja tayari kuna fursa mpya ya kuuza accessories za simu. Hiyo ni aina mojawapo ya aina ya fursa za masoko. Lakini aina ya pili ni kwamba mtu una biashara yako ila unataka kukua, au unataka kupanua biashara yako au unataka kuingia kwenye soko jipya au soko kubwa zaidi au kutafuta wateja wapya. Hiyo tayari ni fursa kwako, kwa sababu ili uweze kupanuka, yaani kule ile hitaji lako tu la kutaka kupanuka, hiyo tayari ni fursa kwako. Sasa sitegemei kama kuna mtu ambaye anafanya biashara au anatoa huduma alafu ameridhika na kiwango cha wateja alionao, ameridhika na sehemu anayotaka yani mahali anapouza tu. Ninaamini kwamba kila mtu ana nafasi au ni ambition ya kila mtu kutaka kukua na kukua mkubwa sana katika biashara yake. Sasa hiyo tayari ni fursa ambayo itakufanya wewe ufanye vitu fulani ili hatimaye uweze kukua. Kwa hivyo tumesema aina ya kwanza ni ile kwamba kuna mahitaji mapya kwenye soko, lakini aina ya pili ni hitaji letu sisi wenyewe la kutaka kukua, kutaka kupanuka, kutaka kufungua soko kubwa zaidi au soko jipya. Hiyo ni fursa. Na aina ya tatu ni kwamba kumekuwa na mabadiliko, kumekuwa na mabadiliko katika mazingira, kumekuwa na mabadiliko katika mazingira ya biashara. Sasa na wewe inabidi ubadilike. Kwa mfano kile kipindi cha corona, kipindi cha corona tunafahamu kwamba baadhi ya nchi nyingi zilikuwa kwenye lockdown. Sasa unaweza ukakuta kwamba watu hawaji tena kwenye genge lako, hawaji tena kwenye genge lako kwa ajili ya kununua bidhaa kwa sababu wanaogopa kuambukizwa corona, wanabaki nyumbani. Sasa wewe hiyo ni mazingira yamebadilika ya biashara. Kwa hiyo wewe na wewe inabidi, hiyo ni fursa kwako sasa ya kwa mfano kufanya delivery kule nyumbani walipo, kufanya delivery. Kwa hiyo hizi aina tatu ni aina ya fursa za masoko ambazo tunaweza kuwa nazo katika biashara zetu. Sasa kitu kingine tuseme ni namna gani basi tunaweza kuzifikia hizi fursa za masoko. How do we access hizi market opportunities?
Kwanza kabisa tufanye assessment. Tufanye assessment au tufanye analysis. Sijui kwa Kiswahili nitasema nini, assessment au upembuzi labda vyovyote vile, lakini tufanye analysis au assessment. Kwa hiyo sasa kufanya ile market analysis au kufanya ile assessment ni njia iliyo nzuri sana ya mtu kuweza kufahamu mapungufu yaliyopo katika soko. Ni njia nzuri sana ya kufanya au kuweza kugundua mapungufu yaliyo katika soko ambayo wewe pengine ulikuwa huyafahamu au mwingine hayafahamu. Kwa hiyo kaa chini na ikiwezekana kaa mbali kabisa na ile biashara yako. Kama ni ofisini, ondoka kabisa hapo ofisini, nenda sehemu ambayo imetulia. Na ukishafika kule mahali ambapo pametulia, fanya kitu ambacho jaribu kujipima, angalia uwezo wako na angalia mapungufu yako. Angalia uwezo wako, angalia na mapungufu yako. Na hii ukishafanya analysis ya uwezo wako na mapungufu yako, moja kwa moja utaanza kugundua opportunity mpya. Opportunity mpya ni tutaelezea kidogo hapo baadaye. Na katika kufanya hivyo utafanya vitu vifuatavyo. Kwanza utafanya kitu kinaitwa huwa tunaita SWOT analysis. SWOT analysis, yani ile SWOT analysis utakuwa unaangalia ni wapi wewe una nguvu au uko strong, una strength, lakini utaangalia ni wapi ambapo wewe una mapungufu au weakness, alafu utaangalia ni wapi kuna fursa, ni wapi kuna fursa. Na ukishaangalia wapi kuna fursa, sasa utaangalia ni kipi kifanyike kuhusiana na hizo fursa, ni kipi kifanyike kuhusiana na hizo fursa. Na wakati huo utakuwa pia ukiangalia the size of the market. Utakuwa ukiangalia una calculate size ya soko lako. Sasa utakuwa unaangalia, je, kuna soko la kutosha? Lakini utakapoangalia soko la kutosha, kumbuka unapofanya ile SWOT analysis ufanye yako peke yako, unafanya na ya competitors wako au washindani wako. Kwa hiyo utafanya pia ile competitors analysis ambayo tunasema kwamba ni nani ambao wana hiyo bidhaa nyingi au ni nani wanatoa huduma kama yako ambao wako kwenye soko. Lakini utaangalia pia kitu tunaita market potential, uwezo ambao wa soko, uwezo ambao unaweza kupatikana wa soko. Lakini utaangalia kitu tunaita market growth opportunities, ni fursa zipi zilizopo za masoko kukua. Sasa utaangalia, je, hivi kuna uwezekano wa hili soko kukua? Unaweza ukawa na bidhaa mahali ambayo yani ukiangalia population iliyopo hakuna uwezekano wa kuuza zaidi. Sasa hapo itakufanya wewe uanze kufikiria soko jingine la mbali zaidi. Ndio hiyo tunasema tayari hiyo ni market opportunity, kwamba sasa ninaweza kufikiria soko jingine zaidi kwa sababu hapa tayari nimeshali saturate. Lakini lazima uangalie katika ile soko jingine unalotaka kwenda ni entry barriers ni zipi? Pengine kunaweza kukawa na vikwazo vya kuingia pale katika hilo soko jipya. Lazima na vyenyewe uvifanyie analysis ya kutosha. Lakini angalia pia mazingira, yani tunasema external environment, yani nje ya ile biashara yako, mazingira ambayo yako nje ya biashara yako ambayo yanaweza kukufanya wewe upate changamoto au ikusaidie. Kwa mfano, utaangalia teknolojia ambayo unahitaji, lakini utaangalia policy ya hapo mahali inasemaje, au policy ya nchi inasemaje kuhusiana na hicho kitu, au regulation zilizopo au sheria zilizopo zinasemaje kuhusu hicho kitu. Lakini pia utaangalia kitu tunaita nguvu ya jamii au social influences.
Zitakuwa na mchango gani katika hilo soko lako lipya. Kwa hiyo yote hiyo inakusaidia wewe katika ile analysis ya soko ambalo unataka kulifanya. Lakini hapa kwenye competitors analysis, wale ambao wale wenzako wale ambao mnafanya kazi moja au mnafanya biashara moja au mna bidhaa moja, ni muhimu kufanya nao analysis yao, kwa sababu hii itakufanya wewe ujue opportunity mpya. Unaweza ukajua ni mapungufu gani walionayo katika kufanya ile huduma au katika kutoa ile bidhaa. Kwa hiyo utakuwa unaangalia wana wateja wangapi, bidhaa yao ikoje, wanapendelea nini wateja wao, au wao wanafanyaje kuuza zaidi. Unaweza kufanya hizo analysis zote, lakini kwa kufanya hivyo uta pinpoint maeneo ambayo kuna mapungufu. Utajua maeneo ambayo kuna mapungufu, na wewe utajua kwamba hapa sasa mimi naweza kuingilia hapa na kuweza kuwashinda. Hiyo tayari ni fursa ya soko kwako, kwa sababu competitors wako wana upungufu fulani. Kwa hiyo siku zote tusiwe tunauza tu bidhaa zetu, lazima tujue kwamba washindani wetu ni kitu gani wao wanapungua, au ni kitu gani kinapungua kwenye soko ambayo hawa competitors wangu hawana. Hiyo tayari ni fursa kwako. Sasa katika hiyo ukishafanya hiyo analysis utaangalia ni kitu gani ninaweza kukiboresha, what could be improved. Lakini pia utaangalia ni fursa gani sasa zilizopo katika wewe na wale competitor wako. Lakini pia utaangalia vihatarishi, vitu ambavyo vina threaten biashara yako kuweza kufanikiwa, na utaangalia katika hivyo vitu ambavyo vinahatarisha biashara yako, unaweza ukafanya nini kuhusiana na hivyo vitu. Unaweza ukafanya nini kuhusiana na hivyo vitu. Sasa ukishafanya hizo analysis zote, umejichunguza wewe mapungufu yako, umechunguza mapungufu ya washindani wako, umechunguza soko linataka nini, ni nini kinamisi kwenye soko. Sasa unaweza kuja na ofa sasa. Unaweza kuja na ofa, na ile ofa ni bidhaa ambayo utaiofa au ni huduma ambayo utaiofa kwa ile jamii. Kwa hiyo utakapokuwa umefanya hiyo initial research na analysis, sasa ni muda wa kurefine au kuifanya vizuri ile bidhaa yako ili iweze kukidhi yale mapungufu yaliyopo. Na hapo itabidi uweze kwanza kudefine lile soko lako sasa, fanya yani lielezee vizuri, liweke vizuri lile soko lako. Na katika kuliweka vizuri, kudefine your target market, utafanya mambo yafuatayo. Na kwa sababu tunadili na watu au tunadili na kampuni zile ambazo ndio soko letu, utajaribu kuangalia vitu vifuatavyo, ile target market yako. Utajaribu kuangalia vitu vifuatavyo. Lifestyle yao ikoje? Lifestyle yao ikoje? Ni namna gani wanasafiri, Namna gani wanasafiri? Kwa mfano kama ni wateja wako, namna gani wanatoka nyumbani kwenda kazini, au namna gani wanatoka nyumbani kusafiri kwenye maeneo mengine. Je, wanatumia ndege, wanatumia mabasi au wanatumia personal cars, magari yao binafsi? Kwa sababu bidhaa yako unaweza ukaitengeneza na unaweza ukaideliver kulingana na mahali wanapo travel, kwa sababu sio wakati wote utawafuata nyumbani. Wakati mwingine inabidi uwafuate wakiwa katika safari zao, au zile safari zao zinaweza kaathiri bidhaa yako iwe kwa namna gani. Lakini wanatumia vifaa gani zaidi? Wanatumia vifaa gani zaidi? Ni tabia yao ya ulaji ikoje? Eating habit ikoje? Lakini profession zao ni zipi? Au kazi zao ni zipi? Professional roles zao ni zipi? Kwa sababu pia professional ya mtu au kazi alionayo mtu, role yake inaweza ikawa na matokeo fulani katika bidhaa unayotaka kuitengeneza. Lakini ni namna gani wanapendelea kupata huduma zao au bidhaa zao? Pengine wanapendelea kupata kwenye masoko ya mitaani au wanakwenda zaidi supermarket. Kwa hiyo inabidi yani hizi taarifa ukizikusanya Mwishoni zitakusaidia wewe kutengeneza bidhaa au kutengeneza namna ya kuifikisha ile bidhaa kwa namna ambayo yule mtu atapendelea, kwa sababu kwanza umefahamu kabisa tabia zake, namna gani anafanya hivi, namna gani anafanya hivi, style yake ikoje. Ni muhimu kujua kwa ajili ya hawa wateja wetu. Hiyo itatusaidia kabisa kuweza ku customize zile bidhaa zetu au namna gani ya kuzifikisha kwao. Sasa kwa kuweza kudefine ile target audience yako au wale wateja wako, sasa hapo unaweza kuwa na taarifa zaidi ya nani wanaweza kufaa, yani wateja, unaweza kuwadefine vizuri wale wateja wako ambao ni potential kwako, na unaweza ukajua ni kitu gani wanakimisi. Always tuangalie kitu wanachokimisi. Hapo ndio fursa ya soko ipo. Ukishawajua vizuri, kwa mfano unajua kwamba mtu anayesafiri pengine kuna kitu fulani akisafiri anakimisi. Yeah. Sasa ukishamjua vizuri then unajua kwamba okay, katika hiki anachokimisi then mimi naweza nikakideliver. Na mara nyingi ndio maana unakuta kwa mfano watu wanaoingia kwenye mabasi, wengi tumeshasafiri na basi, unakuta watu wanaingia. Watu wakiingia hawaleti bidhaa zile ambazo tumezizoea kwenye maduka. Mara nyingi wanaleta bidhaa ambazo ukifika kwenye maduka wanakwambia hizi ni za promotion na zimetoka mahali fulani. Wale watu wanaoingia wale ni kwa sababu kuna mtu alikaa akafanya analysis ya na tabia za watu na namna mbalimbali, ndio akatengeneza ile ya kuingia kwenye mabasi na kuuza. Na kweli wanauza. Mimi nimekuwa kwenye yale mabasi, hata mimi mwenyewe nimenunua zile bidhaa kwa sababu ninafikiria kwamba siwezi kuzipata mahali pengine. Kwa hiyo hii ukifanya hiyo analysis ya wale wateja wako, kuna kitu unaweza kutengeneza tunakiita buyers persona, eh? Buyer persona. Buyer persona ni kama vile unakuwa na karakta wako ambaye ni mchezaji. Sasa unamdefine yule karakta wako. Kwa mfano ni comedian, unajaribu kumdefine. Sasa yule mteja wako ni kama comedian ambaye umemdefine vizuri na umemuelewa vizuri yule mteja wako. Kwa hiyo umefahamu vitu kama information zake binafsi, kama unaweza kupata information za watu binafsi, lakini unaweza kupata professional information zao, wapi wanakwenda zaidi, wapi wanakutana zaidi, mikutano yao iko wapi, mahitaji yao ni nini, values zao na goals zao, wao wanapenda ku accomplish nini kwenye maisha yao, lakini challenge zao ni zipi? Kwa mfano professional fulani labda ni accountant, wana challenges gani? Yaani kama bidhaa yako inaelekea huko, jaribu kufanya tafiti, jaribu kuangalia hata challenges zao walizonazo, kwa sababu hizo zinaweza zikazalisha fursa kwao. Lakini angalia hobbies zao, kazi zao wanazofanya ni zipi, namna gani wanafanya shopping zao, lakini namna gani wanawasiliana, mawasiliano yao katika hiyo profession wakoje. Lakini where are they hang out? Mara nyingi wanakuwa wapi? Kwa mfano kwenye social media channels, website ipi zaidi wanatembelea, physical location ni zipi wanaenda zaidi. Kumbuka hapa tunaangalia a wide sector, yani sekta nyingi zaidi. Kwa hiyo hii itawafaa watu wengi zaidi katika kila sekta, kwa sababu bidhaa zake zingine zinaweza kawa kuwachunguza hawa wateja wake. Kwa mfano wanatembelea website fulani, and then utafute namna ya gani unaweza kufikisha matangazo kwenye zile website zao. Lakini physical location, labda wanapenda kwenda mahali fulani zaidi, namna gani nitaweza kuwafikishia hii bidhaa yangu, kwa sababu inawatachi watu wa profession fulani. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatusaidia kuweza kutengeneza fursa za soko, kwa sababu umewajua wale wateja wako zaidi. Lakini fursa nyingine ya soko iko katika kitu tunaita niche market. Niche market ni soko dogo lakini ambalo ni special kabisa.
Inaweza ikawa ni special kwako wewe, soko dogo tu, lakini linaweza ikawa na mara nyingi vitu ambavyo vinauzwa kwenye niche market ni vitu ambavyo vinauzwa ghali. Vinauzwa ghali. Inaweza kuwa dogo lakini ni ghali. Kwa mfano, nitoe mfano, wakati fulani mimi nilikuwa nauza asali. Na hii asali nilikuwa naitoa Bagamoyo, nilikuwa na kampuni moja, tulikuwa tunatoa asali Bagamoyo na kule Kilombero. Kilombero kwenye ile wanaita Udzungwa Mountain National Park. Kuna wafugaji walikuwa wanafuga nyuki pale na tukawa tunawasaidia kuzuia tembo kutoka kwenye ile national park kuja kwenye mashamba yao. Sasa tukaweka mizinga, kuna kitu tunaita bee fence. Unaweka mizinga pale, tembo hawakatizi. Sasa ile asali yao tukaitengenezea niche market. Lita moja ya asali tulikuwa tunauza shilingi, kipindi hicho tulikuwa tunauza sawa sawa na shilingi 62,000. Kwa conversion ya dola wakati huo. Sasa kwa sababu sasa hivi dola imenani, pengine sasa hivi ni 70,000 na kitu. Na lile soko lilikuwa lina absorb ile asali yote, tena hata ilikuwa haitoshi. Ilikuwa ni soko fulani la wazungu hapo maeneo ya Mikocheni na huko panda ndani hapa Upanga si wapi hapo. Sasa hiyo ni niche market kwetu kwa sababu tulidescribe ile product na tukawaendea baadhi ya watu fulani na wakakubali kuinunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo always kwenye biashara zetu pia unaweza ukatafuta niche market ambayo ni opportunity kwako ya kuweza kufanya biashara nzuri. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatuleta katika fursa za masoko ni kuongea na watu. Talk and listen to people. Kwa mfano, mimi sasa hivi niko Kahama hapa kwa sababu ya biashara yangu fulani ya asali, tuna kampuni hapa. Na asubuhi nikawa natoka, hakuna umeme, nikawa natoka kwenda mjini kwa ajili ya kuendelea na kazi zangu kwenye hoteli moja hivi ambapo kuna umeme. Na wakati napita njiani nikakuta vijana wawili wanalima, wanatengeneza matuta kwa sababu mvua zimeanza. Sasa yule kijana akaja kunisalimia vizuri tu. Yaani akatoka pale kwenye kazi yake, akaacha, akasimama, akaanza kunisalimia. Nilipomsalimia akaniambia, brother, sisi tunafanya vibarua. Hapa unapotuona tunafanya vibarua na tunalima, tunalima, tunapasua kuni, tunafanya. Akajitangaza ile biashara yake. Mimi sio mtu wa Kahama wala siishi huku, nakuja tu kwa wakati fulani kwa hizi biashara zangu. Lakini nikavutiwa, nikachukua namba yake ya simu, akaniambia popote, hata ukiwa Kibaha, hata ukiwa wapi, wewe tupigie, tunakuja tunachapa kazi. Na inavyoonekana wanachapa kazi kweli. Sasa ameongea na mimi. Ameongea na mimi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunakuaga na bidhaa lakini tunakuwa na aibu. Yaani una bidhaa yako lakini unakuwa na aibu kwamba unauza ile bidhaa. Hapana. Talk out. Ongea na watu. Unaweza ukaongea na watu kwa familia yako, marafiki, na wowote ambao mmekutana kwenye klabu fulani, umekwenda kanisani, ongea na watu, waambie mimi jamani nauza asali. Tafuta muda ambao unaweza ukasimama ukatangaza. Lakini pia unapoongea na watu, hata kama ni mtu mmoja unaongea naye, ukiongea naye unaanza kugundua fursa mpya, kwa sababu unaweza kugundua mapungufu. Akakwambia unauza bidhaa fulani, lakini unajua kuna kitu fulani ambacho kina miss. Kwa hiyo kuongea na watu pia kunatusaidia kuweza kuona fursa mpya za masoko. Lakini fursa mpya za masoko pia zinaweza kuja kwa kufanya partnership au ubia. Na kwa mfano, unapoangalia opportunity mpya, always inaweza ukasaidiwa na mtu. Kwa mfano, let's say ni mtu, wewe unaishi Dar es Salaam, lakini kuna mtu anaishi Arusha. Sasa yule unaweza ukafanya naye vizuri zaidi na akakupa taarifa nzuri zaidi, wakati mwingine kama ukifanya partnership na yeye. Japokuwa sisi wa Afrika tuna shida moja katika uaminifu, Lakini hatuna jinsi, inabidi wakati mwingine tufanye partnership na watu. Kwa hiyo kwa ajili ya kupata opportunity mpya, kwa mfano kwa ajili ya manufacturing, distribution ya product au kudevelop bidhaa mpya kulingana na maeneo, kwa sababu yeye anaweza kuwa na taarifa nyingi zaidi za pale. Hiyo kufanya partnership ni nzuri zaidi kwa sababu yule anaweza kukuinform na unaweza wewe usiwe na uwezo wa kufika maeneo yale, na hiyo inaweza ikasaidia ukapata idea mpya, ukapata kujua service mpya ambazo mnaweza mkaziofa pale. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza ikatusaidia katika kupata opportunity mpya za masoko. Lakini kwa kifupi sana, tukiangalia kwenye fursa za masoko ya nje, fursa za masoko ya nje au international market. International market tunaweza tukaipata. Sasa kwa sababu kadiri unavyokuwa unaweza ukajikuta kwamba soko lako la ndani umelitosheleza, lakini sasa unahitaji kuangalia mbali zaidi, kuangalia opportunity za mbali zaidi. Sasa katika hii hapa pia unaweza ukahitaji partner. Kwa mfano mimi katika hii biashara yangu hii ya asali, juzi juzi tulikwenda Ujerumani. Tulikwenda Ujerumani kwa ajili ya kudisplay bidhaa zetu kwenye moja ya trade fair kubwa kabisa duniani za vyakula zinafanyika kule Ujerumani. Of course alikwenda mwenzangu, mimi sikwenda, lakini alikwenda mkurugenzi mwenzangu, na hatimaye akapita Uholanzi. Kule tukapata mtu ambaye amekusudia kushirikiana na sisi. Yeye kwa sababu anaifahamu vizuri zaidi Ulaya, anaweza kutafuta masoko, anaweza kujua conditions za kule, anaweza kujua regulation za kule zikoje, laws za kule zikoje, policy za kule zikoje, ambazo sisi hatuwezi kuzijua. Kwa hiyo wakati mwingine kufanya partnership na mtu ambaye unaweza ukamwamini, ni kitu ambacho ni cha msingi kabisa, hasa katika hizi international market. Au kwa mfano Kenya unaweza ukafanya, lakini kuna changamoto zake, lakini lazima tuzikabili na tutafute njia ya kuzikabili, lakini hatuna namna. Wakati mwingine inabidi tuende into partnership. Na mwisho kabisa, ningependa niongee kitu tunaita market intelligence. Na market intelligence ni somo pana kidogo, lakini ni muhimu ambalo kila mtu anapaswa kuwa nayo. Ni kujua, ni kuwa na strong understanding of the market and sectors as well as connections in the target country. Yani ni kujua, kulijua lile soko vizuri, kuijua ile sekta vizuri kwa upande ule, lakini connection mbalimbali ambazo zina athiri ile, itaathiri ile bidhaa yako katika ile nchi. Sasa hivi vitu za market intelligence ni wakati mwingine pamoja na kujua bei, pamoja na kujua competitors wa kule, siri gani wanazitumia kuweza kufanikiwa, regulation za kule zikoje, cultural differences zikoje kule. Lakini je, ile ofa yako utakayoitoa inafipi vipi, itafiti vipi katika ile landscape ya lile eneo unalotaka kufanya shughuli. Kwa hiyo market intelligence ni somo refu, lakini ni somo ambalo inabidi ulifanye kukusanya taarifa za upande ule unaotaka kufanya biashara au kupeleka bidhaa zako. Ni muhimu kuwa na hiyo intelligence ya kufahamu hivyo vitu. Kwa hiyo kama nilivyosema hapa juu, ukiwa na partner kule, ni yeye anaweza kukusaidia kufahamu taarifa za kule, kukusanya hiyo intelligence unayohitaji ili kuweza kufahamu ni namna gani unaweza ukapenetrate yale masoko. Nadhani mpaka kufikia hapa kwa kifupi sana, kwa sababu najua usiku huu watu wengi wamechoka, na turuhusu pengine kunaweza kuwa na watu, mimi nafahamu watu ambao tuko katika huu mjadala, baadhi tuna uelewa mkubwa sana wa haya mambo. Kwa hivyo kipindi hiki ni kama wasilisho kwa ajili ya majadiliano, na pengine mwenyekiti ungeweza kuinvite hata maswali au majadiliano zaidi, mtu ambaye anaweza kuongezea kitu zaidi, lakini mimi ofa yangu ya leo niweze kuofa katika eneo hili. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana Dokta kwa wasilisho zuri sana ambalo limeelezewa kwa kina na umejikita kwenye nyanja mbalimbali, na hakika limekuwa somo zuri sana. Bwana akubariki sana. Tutumie fursa hii kukaribisha mtu mwenye nyongeza au swali. Karibuni.
Mimi naomba nitoe comment.
Karibu sana Mama Bina, kiongozi wa uwekezaji na TAPE ACT. Karibu.
Ya Dr. Kabialo, Mungu akubariki. Kwa kweli umezungumza mambo ambayo tungeingia darasani hapa tungelipa hela nyingi tu. Hizi presentations zinalipiwa. Yaani nikikuangalia wewe sasa ni wa kimataifa zaidi, maanake umetutoa soko la ndani ukatupeleka nje, ukatupa na mifano ambayo wewe mwenyewe umekuwa daring. Mimi ningefikiri tu tujipange ili darasa ulilofundisha hili, sijui sasa huko kwenye maretreat muda hakuna, au tutafute tu wakati, itabidi tupange mahali ambapo tunaweza tuende taratibu. Yaani kwa mfano mimi niangalie ulivyosema tufanye hapa market analysis, SWOT analysis, yani nikae kabisa unipe dakika, ukisha present sehemu fulani nikae niangalie kwa mfano kwenye Dina Flowers, hivi mapungufu yangu ni nini na uwezo gani ambao ningeboresha vitu ambavyo nilivyo navyo, fursa ambazo naziacha tu ni zipi? Yaani hiyo inatakiwa sasa unavyo present hivi sana. Mimi nilikuwa najifikiria hapa, kuna mahali nimeandika andika vitu hapa, competitors wangu. Kwa mfano mimi nilianza duka moja tu pale Namanga, ilikuwa Dina Flowers tu ndio duka letu moja pale Namanga. Sasa hivi yako maduka sijui ni 70 na kitu, na wote wanauza, lakini kwa nini mimi bado niko pale na survive? Na kitu gani waliona kwangu wakaona waanzishe pale iwe cluster? Kwa mimi ning'ang'ane na kipi? Na competition ni kubwa, lakini kwa nini wateja fulani bado wanakuja kwangu? Kitu gani ambacho wamekiona ambacho nikiboreshe zaidi? Sasa hii tukipitishwa taratibu, tumetulia, tuna siku moja au mbili mahali tukanyamaza kimya, nadhani hatutakuwa tunafanya business as usual, tutakuwa tunafanya business tofauti. Lakini pia nilikuwa nafikiria kwamba siku hizi tuna bahati nzuri kwamba vitu vingine yani hata kuangalia kwamba mwenzako anafanya nini, sio lazima tena ukimbie Kariakoo unyeshewe mvua ukaangalia biashara zikoje. Biashara ziko kwenye mkono tu hapa. Na ATAPE tuna fursa kubwa. Kuna ATAPE sokoni na tuna invite watu waingie. Ingia, sio lazima unauza au unanunua, lakini jifunze hivi wenzangu wanafanya nini. Pale napo ni mahali ambapo tunaweza kufanya hivi ambapo Dr. Kabialo ametuambia, hata nyumbani kwako tu chumbani, hata sisi wamama ambao tuna vitu vingi. Lakini pia juzi Mtwara tulivyokwenda kwenye semina ya wamama tumeanzisha kitu kinaitwa Storm, Sokoni Women Storm. Yaani union yetu yote ya kusini kwa wote kule. Kina mama pale tunafika almost 1,125, inakuwa kubwa, sijui tunasaidiwa na watu wa IT wanapanua narudisha vitu ambavyo nimeviona pale wakina mama wanavyofanya. Hata nashindwa kutangaza vya kwangu, naangalia wow, mbona kina mama wana biashara mikubwa hivi. Wa nguo wamo, wa nyumba wamo, wa magari wamo, wa dagaa wamo, yani kila kitu kimo umo. Kwa hiyo watu tusibaki nyuma. Semina kama hizi tutazipangia vizuri zaidi Dr. Kabialo, lakini sisi ambao tunafanya biashara, hizi points ambazo Dr. ametupa nadhani atatutumia Utatutumia hii presentation ili tuanze kufuatilia taratibu, tufanye homework wenyewe, na hata tukiwa nyumbani tufuate haya masoko ambayo tuone kwamba wenzetu wanafanya nini, na nina hakika tutakuwa kuliko tulivyo. Ni kuweka tu target kwamba mwaka kesho huwezi kunikuta nilivyo. Hii elimu niliyopata, hebu ngoja niitumie, nikuze kipato changu, nikuze business yangu. Mungu akubariki sana.
Asante sana Mama Bina. Je, kuna mwingine? Karibu muda tunakaribia kumaliza. Ya, nilikuwa nauliza Dokta, biashara ili ikue lazima watu wengi washirikishwe. Kwa mfano
Ndio.
ukiangalia mfano wa biashara za Mzee Bakhresa, utaona watu wengi wako mtaani wanauza na yeye mwenyewe hayupo. Sasa tuna wakati mwingine tunaenda kwenye maduka, unaona ni biashara ya mtu mwingine, lakini yule mtu labda hana majibu mazuri au hajali. Wakati mwingine watoa huduma unakuta muda wa kazi labda ameshika simu. Sasa ni namna gani ya kubalance unapokuwa unahangaika, kwa mfano wewe kutafuta masoko, halafu mwisho wa siku biashara wanasimamia watu wengine. Ni mbinu zipi za kukifikia kile unachokitaka wakati ambao hawana elimu kama ya kwako ndio wanasimamia mambo au wanafanya kwa jina la kampuni yako? Asante.
Ya, nashukuru kwa swali hilo. Ni kweli kabisa kwamba unaweza ukawa na biashara yako alafu wewe umeiset up alafu wauzaji ni wengine. Nitoe mfano tu kama huo uliotoa kwamba unakuta mtu amejenga jengo kubwa la hoteli, ameweka infrastructure nzuri na vitu vya thamani sana, lakini customer service ni ya hali ya chini sana. Sasa yani wakati mwingine mimi nikitembea huwa nawahurumia sana wale wawekezaji, kwa sababu amechukua, amewekeza hela nyingi, amejenga jengo kubwa, ameweka biashara kubwa, amenunua vitu, yani ukiangalia jengo tu labda ni la milioni 800, milioni 400, lakini ukija kwenye ile huduma unayoipata, majibu unayoyapata hayaridhishi, yani kiasi kwamba kuna zingine mimi sikuwahi kurudi tena kabisa kwenye hizo hoteli, sikuwahi kurudi tena. Na unakuta baada ya muda ukifika kwenye ile hoteli yani unakuta kabisa kwamba huduma zinaanza kurudi chini kwa sababu wateja wanaanza kukimbia. Lakini kuna kitu kimoja tunasema kwamba usiinvesti tu kwenye hizi infrastructure au utengenezaji wa bidhaa, lazima uinvest pia kwenye human resource. Lazima uinvest kwenye human resource, yani wale watu ambao watakuwa wanafanya wanauza ile bidhaa yako ile huduma unayotoa wewe, hata kama ni ya hoteli, yule customer service yule ndio muuza huduma yako wewe, anauza ile bidhaa yako ambayo ni huduma unayoitoa. Sasa iwapo utamweka mtu ambaye hakufai, moja kwa moja ile biashara yako hatimaye itakwenda kuanguka, utashindwa kucompete. Mtu mwingine ambaye ni mjanja akija ataangalia mapungufu ulionayo wewe, competitor wake, na atagundua kwamba wewe umepungua kwenye hiki, wewe umepungua kwenye hiki, yeye atakiboresha. Kwa mfano, niwape mfano mmoja tu mzuri wa hizi hizi hoteli. Kuna kipindi nilitoka Kigoma nikafika hapa Kahama. Nilitoka wakati huo barabara ya lami hamna, nilitoka kule saa 12 asubuhi, nimeendesha nimefika hapa Kahama raundi saa 11 jioni. Ilikuwa ni siku ya Sabato, na nikaenda kwa hoteli moja hapa na nikakuta ile hoteli kuna wahudumu wako pale wawili, kuna mlinzi getini, alafu kuna mhudumu yuko ndani. Nikaingia mpaka mle ndani.
Kwanza yule mlinzi akaanza kunizuia pale mlangoni, alianza kuleta chokochoko, lakini akaambia ingia ndani. Nilipoingia ndani, yule mhudumu akaniambia leo ni siku ya Sabato, kwa hiyo hatupokei wageni. Kwa hiyo tunaomba urudi huko, yani ukae huko nje mpaka saa 12 ndio uingie humu ndani, tutakuhudumia. Yani Sabato ikishaisha. Sasa mimi nimechoka. Nimechoka, nimeendesha tangu saa 12, niko hoi na nilikuwa nahitaji kupumzika. Nilichokifanya ni maana pale nimekataliwa. Nilivyotoka nje kuna hoteli ya jirani tu, ni kana kwamba walikuwa wanaona mchezo unaoendelea, wakanikaribisha. Walivyonikaribisha wakaniambia njoo upumzike na sio lazima ulipe sasa hivi, wewe nenda kakae chumbani kaoge, baadaye kabisa tunaweza tutakusikiliza kama huoni comfortable sasa hivi tukikusumbua sumbua. Sasa unaona hawa wanajua mchezo unaoendelea pale jirani, alafu wanafanya kitu fulani ili kuweza kuvuta wateja kwa sababu ya tatizo lile. Yule alikuwa na uwezo wa kunipokea na kuniambia hivyo hivyo, nenda kapumzike.
Nilikuwa nafikiri kitu kingine ambacho tunajaribu ni kuangalia kwamba wale ambao unawakaimisha kazi yako wanapata faida gani. Nitachukua tu mfano mdogo. Kuna kazi ambazo sisi tunafanya wakati wa Disemba na tunapamba Christmas na nini. Sasa hizi na watu wanakesha kule. Mwaka jana nilifanya style fulani, mimi mwenyewe nilikuwa kule nasimamia na nini. Kwa hiyo nikasema hapana, na wa subcontract nyie ndio viongozi wawili, mtafanya, niambieni mnataka niwalipe ngapi, mimi nitakuja kwenye ukaguzi tu. Kwa hiyo najaribu hiyo njia pia niangalie kwamba wao nao wanaona wanapata kitu fulani. Kwa mimi sina haja ya kupiga mikesha huko mahali, nitapita kukagua na kazi itakuwa tayari. Na nimeshaona difference kubwa. Nimeona wanavyochapa kazi na kusimamia wenzao kwa sababu wanajisikia nao ni sehemu ya kupata ile faida. Kwa hiyo nadhani hiyo pia hebu tuijaribu kwamba wako tu pale, anajua mshahara wake utakuwa 50,000 kwa mwezi, 50,000 kwa mwezi. Hakuna motisha, hakuna kwamba wageni wakija wengi utamuongeza. Labda hilo nalo tulitizame kwamba tunalifanyaje.
Okay, asante sana kwa nyongeza yako na iweka vizuri na pia bahati nzuri naona dokta amerudi, isipokuwa bado amemute mic. Labda dokta uwashe mic umalizie pale ulipokuwa umeishia. Halafu niliona mtu anaitwa FM.
Yes.
FM alinyosha mkono, ukimaliza kuzungumza atazungumza kidogo ili uweze kurespond ndio tumalizie. Karibu dokta.
Yes, kwa hiyo nilikuwa natoa hiyo scenario na kusudi langu ilikuwa ni kusema kwamba tujitahidi kwenye maeneo yote. Yaani usitengeneze bidhaa tu, lakini wekeza pia na katika namna gani utaifikisha bidhaa yako kwa wateja na wakaipenda na kwa namna nzuri zaidi. Kwa kifupi niseme hivyo. Na kuna vitabu, kwa mfano hapa tuna kitabu ambacho kinatusaidia, kimeandikwa hiring, namna gani uta hire, tutafute maarifa kwa kusoma. Kuna kitabu kinaandikwa hiring, kinakusaidia wewe namna gani uweze kurecruit wale wafanyakazi wako, namna gani urecruit sales person wako. Kwa hiyo tusiende tu kwa, I mean, kwa kusema kwamba tunajua, lakini hapana, tutafute maarifa. Yaani ukisoma vitabu, ukisoma taarifa mbalimbali, kuna vitu utaviongezea kwenye uelewa wako. Ndio ile tulikuwa tunasema kwamba Mungu ameweka provision ya Roho Mtakatifu ambaye anatupa maarifa ya aina yote, lakini lazima tuyafanyie kazi. Asante.
Asante sana dokta kwa majibu ambayo yamejitosheleza. FM, karibu kwa nyongeza au swali, na nadhani utakuwa mtu wa mwisho.
Asante. Mimi nimshukuru Dr. Kabialo kwa wasilisho zuri. Ukweli ni kwamba topic hii ya fursa za masoko ni pana kwa sababu ina vitu vingi ambavyo pia vinaingiliana kama ambavyo tumeona kwamba kuna swala la masoko, lakini hapo hapo kuna swala la customer care, Ambavyo hivi vyote vinakwenda pamoja, moja ikiwa ni kutafuta wateja wapya, nyingine ikiwa ni kuwa maintain wale ambao tayari unao, kutafuta njia yote ya kuwa maintain. Kwenye marketing tunasema tunaingia na mambo kama matatu hivi kwamba unapoingia sokoni uifanye biashara yako na create awareness na visibility ya biashara yako ili upate wanunuzi au yani recruit, upate wanunuzi uiuze, lakini itakuwa ni criminal offense ukiwapoteza wateja waliokuwepo. Kwa hiyo unaingia pia na mkakati wa kuretain, retention, customer care. Sasa Dokta, kuna kitu ukiongea ambacho nadhani pia ni muhimu sana
Exactly.
tukakichukua jioni ya leo, na mimi ningeshauri kwa kila mwanATAPE au mdau aliyeingia kwenye session hii jioni ya leo au usiku huu ambaye ana biashara, inaweza kuwa biashara kwa maana kwamba bidhaa ya kuuza au wewe mwenyewe unafanya consultancy services, ni muhimu kila mmoja akafanye SWOT analysis, yani ukafanya analysis ya kujua strength za biashara yako, yani nguvu ulionayo, ukajua weaknesses ulizonazo kwenye biashara yako, ukajue threat au changamoto ambazo unaziona za kutishia survival yako kwenye biashara na kutambua fursa zilizopo. Hii SWOT analysis uligusia Dokta, najua hukuwa na muda wa kutosha, lakini ni ya muhimu sana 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 sana. Itakusaidia kujua mtu hata kama customer care yako haiko vizuri, jiassess vizuri kabisa. Nitahonde hapo, kuna swali ulikuwa umeuliza, sasa inakuwaje mimi na biashara alafu kuna wengine ndio wanauza biashara yangu kule. Hiyo inaweza ikawa labda wewe kuachia wale watu wanauza biashara yako huko huku na wale hawafanyi vizuri, inaweza ikawa ni weakness ambayo unatakiwa uweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani pamoja na yote tunayoangalia, SWOT analysis ni nzuri sana, itatusaidia sana kujitambua sisi wenyewe na tujiassess kwa undani kabisa kabla ya kuhangaika kuona kwamba kwa nini tunashindwa kupenya kuingia sokoni. Baadaye nikushukuru Dr. Nashukuru sana. Presentation ilikuwa nzuri, ubarikiwe.
Asante sana ndugu yangu, na kwa neno moja au sentensi moja mwisho kabisa, Dokta, unapohitimisha mada ili tuweze kufunga tuombe. Karibu.
Labda niseme kwamba tutafute maarifa kila wakati na hali tulionayo mara na katika kila sekta na katika kila njanja, tutafute maarifa, tusome vitabu, tusome taarifa mbalimbali, tusome ripoti mbalimbali, itatusaidia kuwa current na kufahamu zaidi ambavyo hatuvifahamu.
Asante sana, nawashukuru wote mliohudhuria katika kipindi hiki, na mwisho kabisa nimeona mzee wa kanisa Ganai kutoka Mbopo SDA mtaa wa Wazo Hill. Tumefurahi kuwa na wewe jioni ya leo na wengine wengi hatutapata muda wa kuwataja, lakini namshukuru kiongozi wa mawasiliano na mahusiano Dr. Mwambapa katika sehemu yako na Mama Bina, makamu mwenyekiti wa uwekezaji Dr. Kabiaro, Mungu akubariki sana na karibuni tena wiki ijayo siku ya Jumatatu. Basi nimkaribishe katibu wa ATAPE SEC ndugu Semba aweze kutuletea ombi tunapofunga. Karibu.
Basi tuombe. Mtakatifu juu mbinguni, tunakushukuru tena katika masaa ya jioni, umeruhusu tuwe sehemu ya watu ambao tumepata tena uelewa huu au kuboresha uelewa wetu. Tunaomba haya yote uweze kutufanikisha ili tutakapoyatumia basi yaweze kuleta utukufu katika kazi zetu, lakini pia hatimaye kwenye kazi yako. Tunamwombea Dr. Kabialo, lakini pia na wote ambao tumekuwa kwenye kipindi hiki, Baba ukatujalie na tukayatende yote sasa na mapenzi yako. Tunaamini umetusikia, tunaamini pia utatuendelea kutuongoza, kwani tunaomba na kuamini kwa Yesu Kristo, amina.